Asalamu alaikum mtazamaji wa ZBC, karibu katika kipindi hiki cha malezi ya nafsi na madrasa, kipindi ambacho hukujia kila siku katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na muda ni wakati wa saa 1 pale kwenye iftar. Lakini leo kuna jambo maalum zito ambalo limetukabili kwamba tufanye muda huu. Mimi mtangazaji wako Mwanakheri Maulid, lakini hapa katika hadhara hii siko peke yangu, tuna wako watu wengi, baadaye mtawafahamu nani na nani. Lakini pia naye tunaye mratibu wetu hasa wa kweli kweli huyo ambaye anaratibu mpango mzima katika kipindi hiki cha malezi ya nafsi na madrasa. Karibu sana mratibu.
Asante sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Asante sana.
Naam, baada ya kusema hayo sasa nisalimie hii hadhara ambayo tuko nayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa halukum?
Bi khair walhamdulillah wa kaifa anti?
Ana ashkurullah walhamdulillah. Haya, karibuni sana mtazamaji, tunao majaji kama kawaida, lakini pia alhamdulillah leo tuna jaji kiongozi. Baadaye nitawapa fursa ya kujitambulisha, lakini pia tunaye kwanza mlezi wetu Mheshimiwa Pondeza. Watoto wanampenda sana, na leo kwa mara nyingine watoto wengine watamuona live. Lakini pia tunao wadau wetu mbalimbali ambao wametushika mkono, lakini tuna walimu wa madrasa hizi ambazo leo zitakuwepo hapa, mtazifahamu baada ya muda mfupi katika fainali hii. Lakini pia tunao wageni waalikwa wawili watatu ambao tumewalika hapa. Mratibu unasemaje?
Nikushukuru, asante sana kwa faida ambao wanaotutazama moja kwa moja majumbani kupitia shirika la utangazaji Zanzibar ZBC pamoja na Spice TV na kupitia kingamuzi chako cha Bite ukilipia unaendelea kututazama moja kwa moja katika hoteli kubwa hii ya Madinatul Bahari. Umemzungumza mlezi wa kipindi hichi, ukisema mheshimiwa, tumeita mbunge.
Naam.
Yeye ni mbunge ambaye alipigiwa kura na za wananchi katika jimbo la Chumbuni.
Naam, na wanampenda sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa Pondeza yeye ni mbunge wa jimbo la Chumbuni, na kwa mujibu ya taratibu zake za mwezi mtukufu wa Ramadhan, sio kipindi hichi tu, huwa anawashika mkono watu wengi kabisa.
Kabisa.
Na kesho ni natoa siri kabisa, kesho huwa anafutarisho kubwa sana, nafikiri la mayatima, kesho kubwa kabisa.
Lakini siri hujaimaliza.
Kwa hiyo anaitwa sehemu gani hiyo atakuja kuizungumza mwenyewe binafsi, ila kubwa zaidi tunamshukuru sana, ameweza kutuvusha sehemu nyingi sana katika kipindi hichi.
Alhamdulillah.
Tukisema historia hichi kipindi ambacho mpaka leo kinasimama hivi, basi naye ana mchango mkubwa hichi kipindi na watu wanamuona katika matangazo akanazungumza kuwa leo hii akiondoka yeye basi disco na mtu mwingine aweze kukikamata.
Sana sana. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Na atoa rai katika maelezo yake nzuri sana kwamba kila mmoja angalau achangie 2,000 mbili tu kwa watu 4,000, basi zawadi zitapatikana nzuri kabisa. Hili pengine mwenyewe mwisho huko anaweza akaliratibu mwenyewe jinsi gani za la kuliratibu ili tuweze kufanikisha, kwa sababu nina imani kwamba wanaotuangalia wanatamani kusadakia.
Naam, naendelea kutoa siri tena. Nilikutana naye katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan nyumbani kwake, akaniambia kuwa mimi leo natoa katika kipindi, lakini natamani atokezee mtu mwingine pia asaidie, kwa sababu binadamu wakati wote mtu anaweza akaondoka akatangulia mbele ya haki.
Ndiyo. Hakika, hakika.
Kwa hiyo akiona kipindi kitakufa baada ya kuondoka yeye kitamuumiza.
Hakika.
Kwa hiyo inshallah tumwombee dua kwa wote kabisa, watokezee na wengine waweze kushika mkono kipindi hichi. Moja kwa moja naomba tutambulishe majaji wetu.
Inshallah.
Naona leo kidogo kumi la mwisho, lakini wamenenepa nenepa. Kwa hiyo
Lailatul Qadr hiyo.
majaji karibuni sana kwa kujitambulisha wakati huu. Karibuni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Mlekwa Muhidini. Kwa kipindi hiki cha malezi ya nafsi na madrasa, mimi ni jaji namba 1. Shukran.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi Abdurrahim Khamis ni jaji nambari 2. Nashukuru tokea tumeanza awali.
Wa vipindi vyetu hadi leo bado nashika mpini ule ule, ikimaanisha kumbe tunaambia kullu qasi dhalim illa abal qasim, lakini kidogo inavyoonyesha watu wanaturidhia, ndio maana safu ya majaji haijabadilishwa. Na saha zetu kwa wanafunzi ndo zile zile, bila shaka mnazijua, umakini, utayari, muitumie shura vizuri.
Alhamdulillah. Wanafunzi mpaka wakifika
Aha.
mtawapa neno.
Asante.
Jaji kiongozi pia na majina majaji kiongozi, mtu mzima na mambo mengine. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh.
Wa Muhammad Suleiman, ni jaji kiongozi katika hafla ya leo hii. Kwanza nichukue nafasi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia kwamba kwa mwaka mwingine nimekuwepo hapa na nimepewa nafasi hii.
Jalla jalal.
Lakini pili, pamoja na utangulizi ambao umeutoa, basi na mimi nimshukuru Mheshimiwa Pondeza na kumwombea umri tawili.
Amin ya Rabb.
Amina.
Umri tawili, kwa sababu hapana kitu kizuri kama kumwombea mwenzako umri tawili lakini wenye khairi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri tawili. Inshallah.
Asante sana jaji kiongozi, asante majaji wetu wa kawaida. Asante sana hadhara yote ambayo mko hapa na wale ambao wanatuangalia. Lakini kwa kipekee tunapenda kuwataja wadhamini wetu. Tokea kipindi hichi kinaanza nilikuwa nawataja, lakini vyema na busara leo pia tukawataja tena. Ama mratibu utawataja wewe kwa sababu wewe unakimbia kimbia.
Mimi nitamtaja mmoja na mmoja nitamtaja wewe. Mimi napenda sana kumtaja Ukti Anti Ishara ambaye anatushika mkono siku zote na wanatoa mashaf kwa wanafunzi wote mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Hakika kwa kila mwanafunzi ambaye ameshiriki kipindi hichi amepata mashaf mpya kabisa kutoka kwake. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kutukamata mkono vizuri kabisa.
Asante. Na wataja ama naitaja kampuni ya Direct Aids ambayo kwa mara ya kwanza mara hii nao wametushika mkono kwa kutupatia iftar, na iftar yenyewe ilikuwa imenona. Kila mwanafunzi akiondoka hapa alikuwa anaagiza bajaji ili aweze kuja kuchukua iftari yake, tena kwa Unguja na Pemba. Tunawatakia kila la kheri na mafanikio mema kwa kazi ambayo wanaendelea kuifanya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kipekee au namtaja wewe? Maana naona kama unawashwa hivi na mdomo, una siri nyingi.
Maliza, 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 maliza.
Asante. Kipekee napenda kumtaja mlezi wetu Mheshimiwa Pondeza, mbunge wa jimbo la Chumbuni, Pondeza Foundation, ambaye awali tayari sifa ameshatoa mratibu kwamba yeye katika mambo ya kheri basi anakuwa anaharakia sana, na mpaka kwamba akifikia kusema kwamba anaumia kwa kipindi hichi kama yeye ataondoka hapa duniani, basi kama kitakuwa hakijenda kipindi hichi hakijaendeshwa, yeye atakuwa hana amani. Kwa kweli basi tunaona kwamba imani yake iko thabiti sana na hichi kipindi, ama katika kufuatilia mambo ya kheri. Tayari dua zimeshaombwa na mimi naendeleza kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie umri mrefu, amjalie baraka, neema, amfungulie palipofunga, amwepushe shari na mitihani ya kila aina, basi aendelee kuendelea katika jambo hili zuri ambalo anaendelea nalo. Si hili tu kama alivyosema Sadiki, mambo mengi sana kuyataja hapa yatafika mpaka kesho. Alimradi kila mmoja achukue nafasi yake ya kuombea dua watu hawa ambao wanapambana katika jihad.
Mimi si kama namtaja, naomba siku zote mtu akiwa hai mtaje kwa sifa zake.
Naam.
Tufahamu leo katika madrasa mbili, naomba tuziingize hizi madrasa.
Aha.
Hizi madrasa mbili, madrasa moja kutoka Pemba.
Naam.
Hii Mheshimiwa Pondeza ameisafirisha yeye kuileta hapa na atairejesha yeye kwa ndege. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ambariki, yeye ndo analeta hizi madrasa kutoka Pemba na kurudi hapa Unguja.
Naam. Amin.
Kwa uzuri kabisa, tunaomba moja kwa moja tuwaingize vyuo viwili ambavyo vimefika fainali. Takbir, tuingieni.
Allahu Akbar. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afwa.
Tuhibbu ya
Haya.
Haya, tukumbushe madrasa moja hii mwaka jana ilifika fainali na ikakuwepo hapa. Wao wakatokea nafasi ya pili.
Naam.
Safari hii wamefika tena fainali ya pili. Kwa hiyo leo hatujajua kama watakufika kwa nafasi ya kwanza au wataitetea ile ile nafasi ya pili.
au ile ile
Madrasa nyingine hii Iqra kwa mara ya kwanza ndio wamefika katika hatua hii ya fainali.
Iqra.
Moja kwa moja ukti turuhusu tuanzishe hii, na leo hii tutakuwa na maswali matatu kwa maswali sita, na maisha maswali yote sita.
Inshallah.
Kila chuo kitachukua maswali matatu tu, na maswali leo kwa mujibu ya jaji kiongozi mepesi, yani yako malaini kama Ramadhani za mwisho zinavyokwenda hivi, taratibu kabisa, na mvua za hapa na pale. Kwa hiyo maswali matatu mepesi kabisa leo hii. Kwa hiyo majaji, moja kwa moja tunawakaribisha tuanze maswali yetu.
Haya, karibuni sana. Tunaanza na Madrasatu Iqra.
Wachague namba.
Madrasatul Iqra, mtachagua namba. Mtachagua namba ya swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu Fadhil Bakari Muhammad, natokea chuo cha Almadrasatul Iqra iliyopo Nyarugusu, Zanzibar. Nachagua suali nambari 2.
Amechagua swali namba 2.
Swali nambari 2 lipo kwangu hapa, naomba kama kawaida tusikilize kwa umakini zaidi ili tuweze kulifahamu. Linasema hivi: taja
Jaji namba 2, tunaomba ukilitaja hilo swali ulitaje taratibu. Unajua fainali eh? Kwa hiyo unaenda nalo taratibu.
Haya.
Lakini pia swala hilo pia kwa faida ya mtazamaji ataliona katika screen pale. Haya,
Suala langu linasema hivi: taja uovu wa kwanza kutokea duniani. Uovu wa kwanza kutokea duniani ni upi? Hapa ndo panapomaliza watu hapa.
Naam.
Na leo ndo shura za mwisho hizi.
Hakuna meza.
Tuwakumbushe wapenzi watazamaji, kama tuko wanaangalia TV wanaweza kushare na sisi moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii, kuweza kutuma ujumbe mfupi moja kwa moja, na pia ukitutumia ujumbe hapa tulipo baina ya mimi ama Ukti Mwanakheri, nao tutaupitia moja kwa moja kwa kuusoma mubashara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Zuhra Muhammad Othman kutokea Almadrasatul Iqra iliyopo Unguja. Nimesimama hapa kulijibu suali nambari 2. Uovu wa kwanza kutokea duniani ni kuuana. Tena uovu huo walifanya wanawe baba yetu ambaye ni Nabii Adam alayhi salam. Asante.
Asante, nikushukuru.
Unaweza ukatajia majina yao?
Nani kamua nani?
Ndiyo, naweza. Walofanya uovu huo ni Habil na Kabil. Kabil alimuua Habil.
Asante.
Haya, swali moja lishatoka katika Madrasatul Iqra. Sasa Madrasatul Nur Dhalam watauliza swali. Watakuchagua ni namba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu ni Munira Yahya Abdalla, nasoma chuo cha Almadrasat Nur Dhalami iliyopo Konde, Pemba. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuchagua swali nambari 3.
Swali nambari 3. Naona leo nitamalizwa mie mapema.
Naam.
Linasema hivi, naomba tusikilize kwa makini ili jawabu likitoka vile vile litoke kwa makini. Tumefahamiana eh?
Na pia vile vile kama ulivyosema mara ya mwanzo, basi soma kwa utaratibu.
Haya.
Uangalizi huo uwe nao.
Taja nguzo mbili za funga. Taja nguzo mbili za funga.
Mbona umetoa macho?
Maswali mepesi sana.
Unaweza kujibu?
Nguzo ziko nyingi, yeye kama nguzo mbili tu.
Kwako wewe jepesi unaliona hilo
sana.
Hebu nitajie japo kiko siri. Kosa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu ni Asiri Usikombo, nasoma chuo cha Almadrasat Nuru Dhalam iliyopo Konde Pemba. Nimesimama hapa kujibu swali namba 3. Nguzo mbili za funga ni kutiania na kujizuia kula na kunywa, na yote yanayobatilisha funga kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua.
Shukran.
Asante.
Ikra.
Mtachagua namba Madrasatul Ikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Jina langu ni Abdulaziz Said Nasor, nimesimama hapa kuchagua swali nambari 5.
Swali namba 5, asante.
Ikra. Haya. Swali namba 5 linasema hivi: nitafsirie maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafuatayo kwa maelezo mafupi tu. Haya maneno nitakayoyasoma haya ni kwamba Mtume aliyasema akiwa juu ya farasi katika vita fulani. Sawa, eh? Kwa hiyo hapa nitataka kwanza unitafsirie, alafu uniambie ilikuwa ni katika vita gani au ghazwa gani. Yanasema hivi maneno, sikiliza vizuri. Ana nabii la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib. Ana nabii la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib. Utanitafsiria haya maneno alafu utaniambia aliyasema katika ghazwa gani. Sawa, fanyeni shura.
Shura ya fainali inakuwa sio kubwa sana, kwa hiyo mjitahidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
wa rahmatullahi wabarakatuh.
Jina langu Fadhil Bakari Muhammad, natokea chuo cha Almadrasatul Ikra iliyopo Unguja. Nimesimama hapa kujibu swali nambari 5.
Haya, anaanza kusomea. Ana nabii,
Mimi ni mtume.
La kadhib,
Sina hasira, sikasiriki.
Ana ibnu Abdul Muttalib,
mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib.
Kakitako.
Asante.
Swali la pili hujanitajia, lakini ilikuwa ameyazungumza haya katika ghazwat gani?
Na mimi nimeshangaa nikaona labda ndo kishapatia.
Ameyazungumza haya Katika vita vya Badri.
Haya, kaa kitako.
Haya, asante Nuru Dhalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu ni Marshid Abdalla Suleiman, nasoma chuo cha Almadrasa Nuru Dhalam kilichopo Konde Pemba. Nimesimama hapa kuchagua swali nambari 1.
Swali namba 1, asante.
Swali nambari 1 linasema hivi. Bado tupo katika history, sira. Na mitume lazima tuwasome tuwajue. Sasa swali langu linasema hivi: mtume gani alitamani mauti akihofia fitna ya dini yake? Mtume gani alitamani mauti akihofia fitna ya dini yake? Shura.
Haya, ambizaneni na kule ili wakufahamuni mnasemaje.
Haya, jawabu. Tufahamu tukichelewa kujibu manake tunakwenda kuipoteza nafasi eh? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu ni Thwebe Juma, nasoma Almadrasatu Nuru Dhalam iliyopo Konde Pemba. Nimesimama hapa kujibu swali nambari 1. Ni Nabii Isa
alayhi salam.
Alayhi salatu wassalam.
Asante.
Naam, asante sana mwanafunzi kutoka Konde Pemba.
Maswali mangapi yamekwisha toka?
Maswali manne, bado mawili.
Bado mawili.
Namba 4 na namba 6 kama sikosei, si ndivyo?
Kwa hiyo hapa tayari kuna madrasa zimeanza kuona mwanga. Sijui hii ama hii, na walioshiriki pia wameanza kuona mwanga. Lakini majaji wanajua vizuri, jaji kiongozi yeye huwa haongei. Hazungumzi kabisa, anangoja mwisho apotoa matokeo, anakutaja matokeo.
Lakini unaweza kuona mwanga ukiwa yale majibu unayajua.
Kwa hiyo hapo sasa tuone itakuwa vipi, ila kwa watazamaji ambao mnaendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia ZBC, Spice TV katika kingamuzi cha Bite, tupo katika ukumbi huu wa Madinatul Bahari katika kipindi cha malezi ya nafsi na madrasa, na tuko mubashara wakati huu, tupo na crew nzima ya ZBC inasababisha wakati huu hapa. Kwa hiyo moja kwa moja sasa tunaenda kupeleka swali la mwisho.
Kwa Ikra.
Ikra, swali lenu la mwisho, chagueni namba, muiombei namba ya mwisho.
Baina ya namba 4 na namba 6.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Yusra Mjomba Dawa kutoka Almadrasatul Iqra iliyopo Nyarugusu, Zanzibar. Nimesimama hapa kuchagua swali nambari 6.
Namba 6, asante.
Haya, kaa kitako mjomba Dawa. Swali la namba 6 linasema hivi: nyama ya udhuhiya, sawa, inatakiwa igaiwe sehemu ngapi? A. B. Zitaje.
Hizo utakazozitaja wewe, hizo sehemu fulani nitajie sasa. Ya kwanza kwa nani, ya pili kwa nani, kwa kama inaendelea mpaka 20. Haya, fanyeni shura.
Na mafunzo haya hasa swali hili sasa hivi linakuwa linafanyika katika siku hizi za mwisho, na vyema watoto wetu pia wakawa wanafahamu
kwamba wazee kujitahidi kufanya hiyo sunna ya udhiya, lakini vile vile yale mafungu yanavyogaiwa, sehemu ngapi, ile ende kwa nani, ili kwa nani na lile kwa nani, wafahamu vijana.
Muda umekwisha. Muda umekwisha.
Naam, muda umekwisha, au mnyang'anywe max. Fainali hii, jitahidini. Haya, mmoja asimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Nimesimama hapa, jina langu Zuhra Muhammad Othman kutoka Almadrasatul Iqra iliyopo Nyarugusu, Unguja. Nimesimama hapa kulijibu suali nambari 6.
Naam.
Nyama ya Udhiya.
udhiya. Naam. Inatakiwa igawiwe mafungu mangapi kwanza?
Inatakiwa igawiwe mafungu 8.
Mafungu 8. Haya, tutajie.
Mafukara wa mwanzo, masikini ya pili,
ndio ya kwanza
mafukara.
Mafukara na maskini.
Mafukara maskini vipi?
Sijui tu nini vipi?
Wana tofauti. Mafukara maskini anaweza, yani chakula chake pengine hakitimizi, lakini fukara yani pengine hapati hasa.
Sikiliza, tuendelee, usitushereheshie, tutajie mafungu tu basi.
Mafukara, maskini, wanaozitumikia, wasafiri walioharibikiwa njiani.
Haya.
Yeye kishataja maskini na mafukara wafanye kwenye fungu moja. Nimalizie haya mafungu mawili, mafungu mangapi? 6 yaliyobaki. Saba, kasema mafungu 8.
Haya. Wasafiri tayari?
Eh?
Haya. Wanaotia watu walioslimu.
Kaa chini.
Haya basi.
Naam.
Na wakati unalisema hili swala nilidhani kwamba zakatul fitri, kumbe udhiya.
Udhiya inagaiwa mafungu mangapi?
Haya katika masuala ambayo hata kwenye mitihani maskuli wanatokezea. Sitaki kutaja historia yangu ambayo wakati napo karatasi ya mtihani kwenye maswali magumu. Unaweza kuandika kitu chochote.
True or false?
Unafanyaje hivi? Tumalize swali letu la mwisho, Almadrasatul Nur kutoka Konde.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Jina langu ni Thwaibedi Juma, ninasoma Almadrasatu Nuru Dhalami iliyopo Konde Pemba. Nimesimama hapa kuchagua swali nambari 4.
Asante.
Shukran Madrasatu Nuru Dhalam. Namba 4.
Naam.
Haya. Quran imeteremshwa katika mwezi gani? Mwezi gani imeteremshwa Quran? Huo mwezi utakaonitajia, nipe dalili katika Quran inayothibitisha kwamba Quran imeteremshwa mwezi huo.
Nifahamu swali, mmelifahamu eh?
Mbona mnatoa macho hiyo?
Haya, ndio mnafanya shura. Mbona huyo peke yake naona?
Jibu limepatikana, natafutwa nani atalisema.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu ni Abdul Karim Muhammad Salim, nasoma chuo cha Almadrasa Nuru Dhalami kilichopo Konde Pemba.
Naam.
Nimesimama hapa kwa ajili ya kujibu swali nambari 4.
Naam.
Qur'ani imeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam.
Na ushahidi wake katika Qur'ani ni
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan.
Shukran, sadaqallahu alazim.
Jumla ya maswali 6 tayari yameshaulizwa, lakini pia na kujibiwa. Kama wamepatia ama la, sisi hatujui. Muda utafika wa majaji ili waweze kutupa majibu, kwanza kwa faida yetu sote na mtazamaji, lakini pia baadaye sasa lile jambo hasa muhimu nalo pia watalitaja kwa kipekee. Naam.
Maswali yamekwisha. Tuhoji majaji tu kuwa tutaendelea na maswali ya nyongeza ama tayari amepatikana mshindi.
Tumemaliza.
Wananchi hawajasikia vizuri bwana.
Tumemaliza, tunafanya majumuisho. Iko wazi. Tumemaliza, lakini ndo tunafanya majumuisho. Kwa hiyo tuendelee.
Hakuna tayari.
Bila shaka.
Na uchaguzi huo huwa haulazwi. Kuna baadhi ya chaguzi huwa zinalazwa na kipindi cha wanasiasa, kipindi ambacho kinakuwa ukimwona mbunge, mwakilishi halali, ni kipindi ambacho cha uchaguzi. Kipindi ambacho hicho kwa nakwenda resi sana. Wanakuambia inawezekana mna wajumbe tushazungumza nao, nimekubaliana naye, lakini dakika za mwisho mjumbe kabadilika. Kwa hiyo kwenye mambo ya siasa haya
tuachie wenyewe.
Mheshimiwa Pondeza wala akwambia wenyewe, mna mtu akwambia mimi nishawaseti kabisa watu wangu, Nina uhakika, lakini nimepokea simu kuna kitu sijampa, kaamua kubadilika.
uhakika. Kwa hiyo matokeo hapa hapa wazi hapa. Matokeo yetu sisi ya kipindi chetu hichi cha malezi ya nafsi.
Kwa hiyo moja kwa moja kwa watazamaji ambao mnaangalia shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, tuko mubashara katika hoteli hii ya Madinatul Bahari. Moja kwa moja tuko na wanafunzi wa madrasa mbili, moja imetoka Pemba kuja Unguja kushiriki fainali katika kipindi hichi cha malezi ya nafsi na madrasa, na chuo kimoja kinapatikana hapa hapa Unguja. Kati ya vyuo hivi viwili vimekwisha kamilisha maswali yao matatu kila madrasa kwa maswali 6, na mshindi amekwisha patikana, lakini hii sisi sio kazi yetu kumtangaza mshindi huyo. Mchakato unaendelea baina ya jaji kiongozi, jaji namba 2 na wanaendelea kupanga panga. Sisi tuendelee kuwashukuru baadhi ya wadhamini wetu ambao tuko nao, wanaendelea kutushika mkono. Tukumbuke kipindi hichi kila mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunakifanya kwa mujibu wa madrasa zote, na tunatamani kipindi hichi tufanye vitu vingi kabisa, lakini wanaotufadhili ni wachache. Tunatamani pia tuongeze madrasa ziwe nyingi. Ukiangalia Pemba kuna madrasa nyingi zimejitokeza, lakini tunachukua kwa mujibu ya uwezo ambao tulionao. Unguja kuna madrasa nyingi, lakini pia katika kuwakadiria mambo ya zawadi kuwapatia wanafunzi. Wanafunzi kama hawa wanafanya jitihada kubwa kusoma, kukaa kambi, wanakaa kambi kama mitihani mingine wanavyokaa katika kipindi hichi, kwa kujitayarisha kuwa kesho tunafanya kipindi masuala yatatoka, haya yatakuwa hayatoki, wanaumiza vichwa sana kabisa. Kwa hiyo tunatamani pia tunawasaidia na kuwapatia labda vivazi vya kuelekea sikukuu kesho kutwa. Wanatamani vitu kama hivyo, wanatamani vitu vingine vingi kabisa vipate. Kuna baadhi ya madrasa nyingine madrasa zao haziko vizuri, wanatamani angalau pia kipindi hichi atokeze mfadhili kuweza kwenda kuwatengenezea madrasa zao. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wadau mbalimbali, wafanyabiashara na wafadhili wengine kujitokeza kufika katika shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Nichukue pia muda huu niwasikize majaji, tuko tayari?
Sisi tuko tayari alhamdulillah, tushakamilisha, tushamkabidhi tayari kila kitu.
Kwa jaji kiongozi ashakabidhiwa kila kitu. Ukti, umemwona jaji kiongozi?
Kwa hiyo sasa hivi ni yeye tu.
Nimemuona.
Jaji kiongozi leo amesema yeye atafurahi mwisho.
Kwa nini?
Kama sema yeye atafurahi mwisho sababu kuna furaha za mwanzo, unaweza ukafurahi mwanzo alafu mwishoni ukajikuta kuwa wewe ufurahi, wenzako wengine wanafurahi. Yeye mwanzo alisema umetuacha sisi tufurahi. Yeye atafurahi hapa mwisho baada ya kumwambia sasa huu ni wakati wako wa kumtaja huyo mshindi wa leo.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo moja kwa moja jaji kiongozi, wakati wako kufurahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Samahani, samahani sana.
Majawabu kwanza.
Kabla ya kuendelea jaji, tunakuomba radhi tutaje.
Tumpishe moja kwa moja, baadaye ndio tutapata majawabu. Tukipata sasa hivi tutaweza kuwavunja moyo baadhi ya watu watakuwa washajua sisi tumekosa na wengine wamepatia.
Naona kama sawa. Naona kwanza
Jaji kiongozi tuongoze.
Nadhani tu ni vizuri
nani mratibu?
faida ya watazamaji ambao wanatuangalia wakati huu na faida ya wageni ambao wamealikwa hapa na kwa faida yao wanafunzi wa pande zote mbili. Ni vizuri kwa sababu tunaweza jaji kiongozi akasema kwamba mshindi fulani, lakini kashinda vipi? Ndio swala la msingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ningewaomba majaji wetu kwa mujibu wa maswali ambayo wameyapokea, basi waseme kwa swali hili jawabu lake lilikuwa sahihi, hili halikuwa sahihi. Lakini na mimi vile vile nimeambiwa ni furahi mwisho. Kwa nitakuwa na maswali mawili kwa majaji wangu ili nijue kwamba wamehitimu na wao vile vile.
Huo mtihani sasa.
Asante.
Kwa hiyo
Naam,
Karibuni sana majaji.
mimi masuala yangu kuanzia suala nambari 1 hadi nambari 3. Suala nambari 1 linasema mtume gani alitamani mauti akihofia fitna ya dini yake? Ni Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Tukiangalia historia mingi amepitia mpaka kupelekwa gerezani, na kabla kupelekwa gerezani yaliyotokea akasema Rabbu asijni ahabu ilai. Huo ni mfano. Kwa hiyo alitamani manake bora nife ili dini ya Allah, kwa kuhofia manake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swala namba 2, uovu wa kwanza kabisa kutokea duniani kama ambavyo ndugu zetu walivyojibu ni Qabil kumuua ndugu yake Habil. Wengine watajiuliza kuna Iblisi aliambiwa msujudie Adam, wale walikuwa kwa peponi hawakuwepo.
Dunia.
Tumefahamiana hapo eh? Suala nambari 3, nguzo mbili za funga. Ya kwanza ni nia, ya pili ni al-imsak, kujizuia kula na kunywa na kila chenye kufunguza kuanzia alfajiri ya kweli hadi kuzama kwa jua. Bila shaka masuala yangu mawili yamejibiwa, moja kidogo limekoswa, wallahu alam. Waliojibu wamepata 10 kamili, waliokosa wamepata 0. Wallahu alam.
Shukran Ustadh Abdurrahim. Mimi maswala yangu yalikuwa ni kuanzia namba 4 hadi namba 6. Swali la 4 lilikuwa na vitoto A na B, nalo linasema Qur'an imeteremshwa katika mwezi gani? Ni sawasawa A hiyo mwezi wa Ramadhani kama ambavyo tunaendelea nao. B nikawaambia toa dalili ya jibu lako, ni sawasawa walivyosoma watoto hapo, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan ila akhir alaya. Swali la 5 nalo nitafsirie maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikajaribu kutoa kwamba haya aliyasema akiwa katika vita fulani hivi, na kweli vita vilikuwa vikali kweli kweli kiasi ambacho kuna masahaba walikuwa wanarudi sasa, wanarudi nyuma. Mtume ndio yuko juu ya farasi wake anazungumza kwa ushujaa kabisa, ana nabii la kadhib, mimi ni mtume si msema uongo. Ikra, nimepaona hapo eh? Ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtoto Abdul Muttalib. Waarabu walikuwa wakijisifu, ilikuwa ni tabia tabia. Na hiyo jamani ilikuwa ni katika Ghazwati Hunaini, sawa eh? Haya, swali la 6, nyama ya udhuhia inagaiwa sehemu ngapi au mafungu mangapi?
Jamani, mafungu matatu tu basi, si nane wala saba. Mafungu hayo, kwanza kwa familia ya mchinjaji, la pili kwa ndugu na majirani wale, sawa. La mwisho ndo wale masikini mafukara mlowasema, lile ndo fungu la tatu. Shukran jazila.
Afwan. Ruhusa sasa kwa judge kiongozi, baada ya kupata majibu, nadhani kila mmoja ana smile mwenye kusema hapa tumekosea tayari ameshajua. Sasa tunaomba
Na
utaratibu kamili.
jamani, kama watangazaji wetu hapa na wadhamini wetu mlivyosikia kwamba kila jambo linatengenezwa au linaanzwa alafu linapatikana na mwisho wake. Na alhamdulillah, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikisha kukamilisha suala letu hili la kushindanisha madrasa mbili, na haya ndio mashindano yanatakiwa hasa. Falyatanafasi mutanafisun.
Mutanafis.
Kwa hiyo hii moja ni katika jambo zuri na la kheri sana, na hawa bila shaka baadaye ni kuelimika kwao, lakini pili ni kupewa hongera, kupewa zawadi, ndio maana yake, aliyeshinda kupewa zawadi.
Ndio.
Na hawa majaji vile vile hawa, kama nilivyosema, lazima na mimi niwachokoze, halafu atakayetokezea katika tulioko hapa tukasema na sisi tunamzawadia fulani, azawadiwe mmoja akavaa joho, mmoja akavaa koti. Kwa hiyo swali langu mimi au maswali yangu mawili yanakwenda huku leo kidogo, tunatoka kuwapasisha kidogo. Kwanza naanza kwa ndugu Mlekwa kule. Sheria ya zakatul fitri ilipitishwa mnamo mwaka wa pili wa Hijra na ilipitishwa katika mwezi wa Shaabani. Tuelezee hikma ya kupitishwa kwa sheria hiyo.
Naam.
Unaweza ukashura.
Yeye ana lake. Kwa hiyo sasa naogopa nisikakashura na yeye akanipotosha nikose. Jamani, zakatul fitri, yani Uislamu kuja na zakatul fitri, hikma. Siku ya sikukuu ile imejaliwa kwa Uislamu ni siku ya furaha, sherehe, kila mmoja. Isitokee siku ya sikukuu kuna mtu analalamika, sina hiki sina kile, leo wanangu hata sijui watakula nani, anasikia harufu nyumba ya pili, yeye huku aliko maskini ya Mungu hana kitu. Kwa hiyo sasa ikatolewa kwa wale ambao wanamiliki kile chakula chake siku ile ya Idi na ziada, basi hii ziada aitoe kwa Muislamu mwenzake, iwe ni jirani, iwe ni ndugu. Ndo tunasema hikma. Hii swali niloulizwa, hikma ya zakatul fitr ni hiyo, kwamba kila Muislamu siku ile afurahi. Tuko pamoja?
Ndio hiyo tumemaliza.
Mimi siwezi kwenda zaidi ya hapo, kwa sababu mimi naitafuta ile hikma ya zakatul fitr. Alafu la mwisho jaji anakuwa haulizi, yani hii ni bida. Ile Sheikh Mohamed kaja na bida.
Haya, nilianza kwenye koti maksudi, sasa nakuja kwenye joho.
Joho.
Sheikh Abdurrahim, mimi nataka unijibu katika kuna hizi ibada mbili ambazo zote zinafanyika katika mji wa Makka. Moja inaitwa Umra na moja inaitwa Hija. Nitajie Umra inafanyika katika sehemu gani na gani, na Hija inafanyika katika sehemu gani na gani?
Ilipendeza na setu ambayo tuchague maswala namba ama wanafunzi tuulize sisi, lakini tutajibu kwa kuwa Shemleko akajibu lake jepesi zaidi, langu zito. Lakini haya, ibada ya umra ina nguzo nne.
Lako ndo jepesi Sheikh.
Ibada ya umra, sijui hii zawadi yake tiketi ya umra nitapata au ya hija. Umra nishakwenda, hija sijaenda bado.
Sasa nategemea pengine nitapata, nikijibu vizuri nitapata ticket.
Inshallah.
Mlezi anatikisha kichwa. Umra ina insha Allah, umra ina nguzo nne. Nguzo ya kwanza ni kutiania katika miqat, katika kituo ambayo ni sehemu, maanake lazima uifanye katika sehemu ile ya miqat. Ukitoka nje ya miqat, maanake tayari huna umra, urudi katika miqat utiania. Lakini nguzo ya pili ni kufanya tawafu, kutufu, kuzunguka Al-Kaaba mara saba, kuanzia katika Hajar al-Aswad kurudia katika Hajar al-Aswad tena. Tamam. Ya tatu ni kwenda asai baina Safa wal Marwa, na ya mwisho kimalizo natakiwa unyoe. Kwa hiyo maeneo yote hayo yanafanyika ndani ya haram Makka, yale mambo matatu ukiacha ile kutiania. Na hija nayo pana zaidi, inafanyika ndani ya Makka na inafanyika nje ya Makka. Tukizungumza ndani ya Makka kwanza, nje ya Makka ni kutiania katika kituo vile vile utakiwa utiania, lakini kuna tawafu ya lazima ambayo unatakiwa uifanye na unaifanya katika Al-Kaaba kama tunavyojua. Lakini swala zima ukitoka pale uende Safa na Marwa, utoke pale nje sasa kuna kusimama Arafa. Ifahamiana ambapo Mtume sallam kasema alhaju Arafa, asosimama hija, asosimama Arafa hana hija. Kwa hiyo yapo mengine mengi tunafanya, kwenda Jamarati, kulala Mina, kwenda Mina, kulala Muzdalifa.
Asante, naona majibu yametosha kwa sababu uliambiwa mbili mbili tu, lakini alhamdulillah.
Wallahu a'lam. Kumbe mbili mbili, pengine nitapata zawadi nyingi.
Na tutajua kama umepata au umekosa.
Naam. Kwa hiyo tutaanza kwanza kutoa matokeo au tuanze kutoa ya majaji.
Tuanze kutoa haya majaji.
Kwani sisi tunafanya mtihani? Sisi tulikuwa tunafurahisha tu.
Haya, kwa majaji wetu alhamdulillah wote wamejitahidi, lakini karibu wametoa ufafanuzi. Yani Sheikh Mlekwa pale ametoa ufafanuzi au faida, hakusema hikma, na kilichotakiwa yeye aseme hikma, yeye katoa ufafanuzi kwamba fakiri watu wafurahi, wafanye hivi wafanye hivi, lakini hikma yake ni kuisafisha funga.
Naam. Allah.
Ile funga yenyewe imetakaswa.
Naam.
Hiyo ndo hikma ya kuwekwa sadakatu zakatu fitri. Hajakosea, yeye katoa faida. Sheikh Abdurrahim nilimuuliza sehemu, kwa hiyo akaongeza sharti nazo. Kwa hiyo maanake majaji wetu hawa wamepasi kwamba wametuongezea kutueleza faida za mambo yote hayo, na ndio maana wakapewa hizi nafasi.
Mashallah, mashallah.
Mashallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Lakini mara nyingine ningeomba jaji kiongozi ndo avae joho, wao hawavae ama vizibao au makoti,
Asante.
kwa sababu huyu bwana anaonekana kama anataka kumzidi yule bwana kidogo.
Asante.
Inshallah.
Tuendelee.
Tuendelee na matokeo.
Tuendelee sasa na matokeo yetu.
Sasa kama tulivyoelezwa hapa na majaji wakatoa ufafanuzi, alhamdulillah, maswali yao wamewauliza watu na wamejua hawa wamefanya hivi, wamejibu hivi na hawa wamejibu hivi, na wao ndio waliokuwa wakipekua na kuona kwamba huyu kajibu sawa, huyu sawa.
Naam.
Iqra katika maswali yao walioulizwa walikuwa na pointi 20, wanatakiwa wana pointi 20, kila mmoja apate pointi 20 katika 30, matatu matatu.
Maswali matatu matatu. Kila swali maximum
Kwa hiyo Iqra wao wamepata nukta 15 au pointi 15, na Nuru Dhalam wao wamepata nukta 20, wamepunguka kwa nukta 5 kutokana na wao.
15.
Lakini zingelikuwa zimefanana, basi tungesema kwamba kulikuwa na maswali ya ziada kuwapa, na ndio maana waliuliza watangazaji wetu hapa watu wakoje, lakini wakaficha siri kwa sababu kwa mujibu wa sheria hawatakiwi watoe siri mpaka wakamilishe kila kitu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatangaza Nuru Dhalam kwamba ndio washindi kwa leo. Nuru Dhalam hawa ni kutoka Konde, wamekuja kutetea ubingwa wao.
Konde.
Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kuweza kuchukua ubingwa wao au kuzuia ubingwa wao.
Inshallah.
Na watu wa Konde sasa hivi wanatuangalia, Watu waangalia wanasema,
Bila shaka.
Msilie, msilie.
na naona wanaanza kuvaa beji zao kabisa kabla ya kupewa medali, wanavaa wenyewe.
Asante sana, nikushukuru sana jaji kiongozi pamoja na majaji wetu na wote ambao mlihudhuria hapa kufanikisha zoezi hili. Alhamdulillah, limekwenda salama. Mashaallah, mashaallah.
Mashaallah.
Takbir, takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allah.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Na wanastahili. Mwaka jana nimezungumza, hawa walikuwa ni washindi wa pili, walifika fainali, walikuwa wa kwanza kwa upande wa Pemba. Kwa upande wa Unguja katika fainali kubwa walikuwa ni washindi wa namba 2, lakini umeona wamerejea na wameenda kukamata nafasi ya kwanza. Wamefanya kazi kubwa, tuwashukuru sana walimu wao.
Naam.
Mungu inshallah wabariki, endelee kuwasomesha watoto hawa. Moja kwa moja tukaribishe baadhi ya wadhamini wetu ambao tuko nao waje kuzungumza machache. Direct Eds kama wapo, wanataka hawapo, namwomba Ukti Hajat Shara.
Hajat Shara. Wakati Hajat Shara anakuja, naomba niseme pia njoo
Naomba uje mara moja kuzungumza machache kwa dakika moja.
Naomba niseme katika madrasa Iqra pia nanyi mmejitahidi sana. Wanapambana hawa, naona kama mwaka wangapi sasa hivi? Watano. Alhamdulillah kufika nafasi kama hii.
Nusu finali walisema tulikuwa tunaitaka miaka 5 tunagaragara.
Basi alhamdulillah mmefanya vizuri nyote.
Ukti, sogea hapa. Zungumza chochote, hata kama utakuongeza zawadi unaweza kuongeza.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni binafsi nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu
Hajat Shara, angalia mbele.
Nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu hili jambo tumelianza muda mrefu na linaendelea kukua kila siku. Lakini nimefurahi zaidi kwa sababu safari hii watoto wangu hawa watoto wadogo zaidi ya hawa lakini mwaka jana walifika namba 2, lakini mwaka huu wamekwenda kufanya bidii zaidi. Nasema nimefurahi kwa sababu bado ni wadogo, lakini wamekuja vizuri sana. Niwapongeze sana walimu wao na niwaombe wazidishe, kwa sababu tusitarajie sasa tushuke, sijui mwakani, lakini tusitarajie tushuke, tuendelee zaidi na zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki walimu, lakini na wazazi wa watoto hawa kwa bidii zao, kwa sababu naamini na wao ni sehemu ya kuhakikisha hili jambo limeweza kufanikiwa. Lakini watoto wangu hawa wengine nao niwape pongezi, kwa sababu najua pia nako kulikuwa kuna vyuo vingi, hamkuwa peke yenu. Nilikuwa najitahidi karibu kila siku ninapokuwa nyumbani niweze kutizama hichi kipindi hata kwa muda mdogo, ili nione, na watu wengi waliokuwa wanafuatilia hivi vipindi wao binafsi walikuwa wanasema katika maswali yaliyokuwa yakiulizwa, hata sisi watu wazima pengine yangetushinda kujibu. Wengi tulikuwa tunapata darasa kubwa zuri la kuona kwamba kumbe na sisi tunahitaji kupata hiyo elimu ambayo watoto wetu wanaipata. Niwapongeze sana walimu, lakini niwapongeze zaidi wajaji na waandaaji wa hichi kipindi kwa kuona umuhimu wa kuandaa hichi kitu. Na sisi tuseme tu nitaendelea kushirikiana na nyinyi kwa namna moja ama nyingine, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tufike na mwakani, tutaona namna gani tunaweza tukasaidiana zaidi.
Asante, kwa mujibu wa muda.
Nawashukuruni sana
Muda si rafiki.
Asante.
Najua una mengi. Alhamdulillah. Mashaallah, mashaallah.
Mashaallah.
Moja kwa moja tumkaribishe mlezi wa kipindi chetu, ni pia ni mbunge wa jimbo la Chumbuni, Mheshimiwa Pondeza. Mwaka jana alitoa milioni 3 kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili alichukua milioni 2. Safari hii sijajua. Kwa hiyo karibu sana.
Tutazamie mbele.
Lakini pia chukua muda mfupi.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutoka Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani ya leo tumekutana tena ukumbi huu huu kwa maana ile ile.
Jalla jalal
Lakini mimi leo nimefurahi zaidi kwa matokeo. Matokeo haya mimi yamenifurahisha zaidi, na yamenifurahisha zaidi hawa rafiki zangu mwaka jana walipofika wa pili, nakumbuka walilia sana, eh? Lakini kumbe kuna jambo linakuja mbele yake.
mbele
Kwa hivyo ile subira tunakuwa tunaambiwa kila wakati, na zaidi kwa mambo ya kheri, subira ndio inahitajika. Basi hapa nafikiri na wao watakuwa wamejifunza neno. Lakini jambo jingine ambalo nimetaka niliseme, sasa nimeambiwa muda sio rafiki sana. Kuhusu udhamini, tungependa tukawa wengi tunaweza kulifanya hili jambo, kwa sababu mara nyingi au muda mrefu tangu limeanza tunakuwa wale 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 wale, lakini sisi binadamu sasa, kama binadamu kuna leo upo, kesho haupo, lakini tukiwa hatupo, hili jambo linahitajika liendelee kuwepo, na jambo lolote zuri watu wanapokezana, na ndio maana kila kitu kinakwenda kinafika mwisho, alafu kinaanza tena. Kama Ramadhani mwaka jana tulifunga tukamaliza, mwaka huu tumekuja tumeanza tena, tumefunga na sasa hivi tunaelekea kumaliza. Kwa hivyo kila mwaka itaendelea kuwepo mpaka tufike kiama Ramadhani. Lakini je, kipindi hichi nacho kitaendelea kuwepo? Kwa hivyo hili ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza mara kwa mara, na kiukweli wakiwa wadhamini wengi, hata yale ambayo yamesemwa na watangazaji wetu hapa ya kuwa zawadi wanahitaji hawa waloshinda wapate zawadi kiasi fulani, kiwe kizuri, waweze kupata sikukuu zao kwa kutegemea kipindi hichi, inawezekana kabisa. Lakini yote kwa yote, mimi nataka niwaambie, na mimi kama alivyosema mwenzangu ambaye amepita, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wakati nitakuwa hai, basi nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi ZBC kwa ajili ya kipindi hichi, lakini kwa ajili ya madrasa zetu ambazo haya ambayo yanafundishwa hapa, sisi tunaweza tukaona madogo, lakini kiukweli hata watu wazima tukiitwa katika masuala wengine wangekosa. Kwa hivyo ni jambo jema na ni mambo ambayo yana msingi. Tunaweza tukaona labda kwa sababu wanaoshiriki ni watoto, basi labda mambo yake ni madogo, lakini kiukweli mambo yake ni makubwa. Na kwenye dini ya Kiislamu hakuna refu wala fupi, ikiwa moja moja, mbili mbili. Kwa hivyo haya na sisi pia yanatuhusu, kwa sababu wao watoto, sisi watu wazima, lakini mwisho wa siku na sisi tunapaswa tuyajue haya ambayo walikuwa wakishindania. La mwisho nichukue nafasi hii kuwapongeza ambao mmetokea wa pili kwa namba, lakini kwa maana sisi tuliohudhuria tunahesabu maana ni moja, kwa sababu sote tumezungumzia na tumesoma, ikiwa ni hadithi, ikiwa ni aya, zote ni za Qur'ani na zote hizi ni za Mwenyezi Mungu, na sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa hivyo msijisikie vibaya, lakini kitu chochote lazima kina wa kwanza na wa pili. Hawa wametokezea wa kwanza si kwa sababu mwaka jana walikuwa wa pili, hapana, wamejitahidi mpaka wakaweza kutokezea wa kwanza. Na nyinyi sasa, kama mlisema mlivyoingia tano bora, nasikia mlisema mlikuwa mnaitaka sana. Sasa leo mkirudi mkajiulize, mmeitaka sana? Maana na kitu pia ukitaka sana unaweza kikakupita. Sasa mkajiulize kwa nini imekuwa hivi. Lakini mimi naamini mwakani na nyinyi mtakuwa washindani kama walivyokuja hawa, manake na nyinyi msije mkenda na nyinyi mkenda mkalewa sifa ikawa mwakani hamjaja, na hawa nao mwakani wakawa hawajaja, tukaja tukaona madrasa mpya kabisa. Kwa hivyo itakuwa kidogo mtakuwa mmetuangusha ambao tumehudhuria hadhara hii kwa siku hii ya leo. Lakini la mwisho, Nikiwa washukuru walimu wao pia ambao wanawasimamia hawa vijana wetu kwenye haya ambayo wamekuwa wakionyesha tangu tumeanza Ramadhani mpaka leo tumefikia siku ya fainali. Nao pia tuwapongeze na tuwashukuru pia kwa kuweza kutulelea watoto zetu, maana hawa mwisho wa siku inakuwa kuwalea na mpaka kuwafanya wakaweza kuhifadhi vitu kama hivi inachukua muda kidogo na ni kazi.
Asante sana mlezi.
Bado hajatupeleka pale ambapo tunapotaka.
Haya maelezo ni mazuri zaidi ya hayo unaosema wewe, lakini muda.
Na huyu ni kama nimekumbusha, nimesema ni mbunge.
Kweli. Sahihi.
Sasa mimi kwa sababu ya hii mashindano yetu haya ya
Sahihi.
Malezi
malezi ya nafsi na madrasa, hawa mara hii watapata 3.5.
Nafsi na madrasa. Naam. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Na hawa tutawapa 2.5.
Allahu Akbar.
Takbir.
Jalla. Allah.
Kwa hivyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawapa muda ukifika.
Inshallah, inshallah biidhnillah karim.
Shukran. Barakallahu fik. Shukran.
Kwa hiyo hapo utaona mtazamaji pamoja na ambao tumehudhuria, mlezi wetu ameongeza kutoka milioni 3, ameongeza milioni 3.5. Mshindi wa kwanza atapatiwa hiyo fedha na mshindi wa pili atapatiwa milioni 2.5, imeongezeka nusu. Mwenyezi Mungu akubariki sana, akuweke na tuendelee kuwepo na endelee kujitokeza wengine ili tupate nguvu zaidi katika kipindi hichi, maana sio wanafunzi tu, hata crew yetu ZBC nayo pia inahitaji ipate nguvu zaidi ili kazi ziende vizuri, mubashara ziwe nyingi na vitu kama hivyo.
Amina. Amin.
Kwa hiyo tuwakumbushe kuwa tukimaliza kipindi hichi leo hii tumepata mwaliko kwa Mheshimiwa mbunge mlezi wetu Mheshimiwa Pondeza, wanafunzi hawa washindi hawa madrasa zote hizi mbili, meza kuu ya majaji, leo wote tutaenda kufutari kwa pamoja kwa Mheshimiwa Pondeza.
Naam. Walimu wao.
Tumeambiwa na crew ya ZBC.
Na walimu wao na wahisani wetu wa kipindi hiki wapo hapa, tumewalika sote, tutaongozana huko iftar.
Naam.
Unajua iftar.
Inshallah. Kwa hiyo moja kwa moja tuwashukuru majaji wetu toka mwanzoni wa kipindi chetu. Tumekwenda vizuri, najua mnakutana na changamoto pia kwa baadhi ya wazazi na baadhi ya walimu kutoka madrasa zao, ila hongereni kwa kazi ambayo kubwa ambayo mnaifanya kuandaa maswali ambayo yaweze kuendana na wanafunzi ambao tulionao.
Hakika.
Kwa hiyo tunawashukuru sana. Jaji kiongozi, ni pilika zako zinakuwa ni nyingi kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini huwa tunakukamata hapa katika kipindi cha fainali. Tunakushukuru sana kwa kutufuatilia, maana unatuongoza pia, haupo kwenye kipindi kwa awali, lakini unatuongoza. Haya yote majaji kuwepo hawa pia ni ushauri wako. Kwa hiyo tunakushukuru sana, usituchoke. Tutakapokupigia simu hata asubuhi, amka, pokea simu zetu. Asante sana. Tushukuru vile vile crew nzima ya ZBC ambayo tumeanza kipindi hichi wakati wa Ramadhani za mwanzoni.
Naam.
Naam, kwa hiyo mafundi wamefanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha vipindi vinakuwa ni vingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapiga picha nao wanakuwa ni wachache, huku wanatakiwa, huku wanatakiwa, na vipindi vyetu vinakuwa ni vikubwa kweli kweli. Kwa hiyo tunawashukuru sana crew nzima ZBC ikiongozwa na
Fatma Hassan.
Fatma Hassan, director mkuu ambaye tuko naye. Kuna Hazal kule studio pia naye leo hii hayupo, lakini mtu ambaye ana edit kipindi vizuri kabisa. Wapiga picha wote, mafundi sauti, kina Rabia, kina Maimuna, kuna wengine nani?
Na Rabia pia. Sha mpiga picha Sheha, lakini pia na Wapemba kule pia na wao pia.
Aha. Ndio.
Abdul Wahid Graphics, leo maswala tumeweza kuyaona katika screen.
Ndio. Ndio.
Alhamdulillah tumeboresha zaidi.
Ndio.
Suleiman social media.
Ndio.
Aha.
Nafikiri tuko na tajio mwingine.
Mariam Mnoga mixer yupo studio.
Ndio. Ndio. Na mtu wa sound?
Na mtu wa sound Hamida.
Hamida ukimuona ni mfupi, lakini mashallah anajituma sana kuhakikisha kwa sauti inapatikana.
Kuna baba lao pia katika upande wa kamera, bosi wao yupo hapa Dula.
Ndio.
Sawa, kadiri yote tunashukuru watu wote ambao wamehudhuria, ambao waliokuja hapa na wale ambao wanatutazama moja kwa moja.
Bila ya kumsahau Nadhra Abdallah ambaye ni mwandishi wa habari nguli. Sasa hivi ukiangalia TVZ, ZBC kwenye news basi utamkuta Nadhra Abdallah, Nadhra Abdallah. Na huyu Nadhra nikwambie, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nadhani hajawahi kuftari nyumbani kwao. Iftari yeye ikitokea wapi wapi ndo anapangwa yeye kiranja, na hapa yupo.
Kwa hiyo kwenye mialiko. Tunashukuru wote na kubwa zaidi ni mwisho wa kipindi chetu, ni mwanzo wa mwakani. Mungu atupe hai na uzima tufike katika Ramadhani ya mwakani kuweza kuendesha kipindi hichi. Nashukuru sana wote na ukti mwana khair. Nikushukuru sana kwa kuendesha kipindi vizuri toka mwanzoni mpaka hapa mwisho hapa, na nimshukuru. Unajua wewe mwenyewe kwa hatujapata mfadhili anayevalisha valisha, ila inshallah mwakani tunahakikisha kipindi hichi tunapata mfadhili ambaye akuvalishe tokea mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi
Inshallah na majaji wetu.
Naam. Kwa hiyo moja kwa moja sasa tunarejesha matangazo haya katika jengo letu kubwa kabisa la Karume House pale ZBC mitaa ya Mnazi Mmoja, na tupo leo katika mwezi huu wa Ramadhani. Leo ni Ramadhani ya 27. Tuko mwishoni. Harufu za majumbani zimeanza kubadilika kutoka za iftar sasa zimeanza kuingiliana na iftari za sikukuu.
Sikukuu. Eid al-Fitr.
Mambo ya keki, vileja na vitu kama hivyo. Sikukuu ni wajibu kula kizuri. Shekhe wetu Ibri jana alitoa mawaidha sehemu akasema kuwa hakikisha sikukuu unakula kizuri. Kama ulikuwa unakula mihogo sana, ugari na vitu, punguza. Sikukuu hakikisha unapika hata pilau, na ndio maana kwa zakatul fitri,
lakini pia na kuvaa vizuri.
Kwa hiyo tuhakikishe sikukuu tunakula kizuri. Pilau, biriani,
na tunavaa vizuri pia, tunaenda kusali Eid asubuhi, mashallah. Tunamshukuru pia fundi Yusuf, kwa kweli anajitahidi sana.
Isijakuwa nguo yako hajaimaliza.
Sio fundi cherehani, fundi wa hapa.
Nakushukuru sana. Tunarejesha matangazo haya moja kwa moja. Asanteni sana. Ashhadu an la